This is going to happen very soon.
Na hii itaenda kutokea hivi karibuni sana.
I saw people protesting against their president.
Nimeona maandamano yakitokea dhidi ya marais hao.
If it's going to be against,
Kama atakuwa kinyume,
God is going to do his own work.
Mungu atafanya kazi yake mwenyewe.
There will be a punishment of God upon them
Kutakuwa na adhabu ya Mungu juu yao
if they cannot be faithful to their own country.
wasipokuwa waaminifu katika nchi zao wenyewe.
Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Another message
Ujumbe mwingine
is about the president of the nations.
ni ujumbe kwa marais wa mataifa mbalimbali.
I saw some president of the nations facing challenges in their countries because of their unfaithfulness.
Nimeona marais wa mataifa mbalimbali wakipatwa na changamoto mbalimbali kutokana na kutokuwa waaminifu katika mataifa yao.
Because of that,
Na kwa sababu hiyo
I saw people protesting against their president. It was not good at all.
nimeona maandamano yakitokea dhidi ya marais hao. Haikuwa vizuri kabisa.
This is going to happen very soon.
Na hii itaenda kutokea hivi karibuni sana.
I saw some presidents of the nations facing challenge in their country because of their unfaithfulness.
Nimeona marais wa mataifa mbalimbali wakipatwa na changamoto mbalimbali kutokana na kutokuwa na uaminifu katika mataifa yao.
Because of that, I saw people protesting against their president.
Kwa sababu hiyo
It was not good at all.
nimeona maandamano yakitokea dhidi ya marais hao. Haikuwa nzuri kabisa.
So meaning, are the president
Maana yake kama marais
of the nations
wa mataifa
in the next year,
katika mwaka ujao,
among the things that should do to maintain their position
kati ya vitu ambavyo wanapaswa kufanya ili waendelee kutunza nafasi zao
is to be faithful to their country.
ni wao kuwa waaminifu katika nchi zao.
All president,
Marais wote
they must be faithful to their country.
lazima wawe waaminifu katika nchi zao,
Because God wants to show his faithfulness.
kwa sababu Mungu anataka kuonyesha uaminifu wake.
So when God is showing his faithfulness,
Kwa hiyo Mungu anapouonyesha uaminifu wake,
what he need
anachokihitaji ni uaminifu wako pia,
is your faithfulness. So that he can perform the great miracle.
ili aweze kutenda miujiza mikubwa.
So if the presidents, they will be faithful
Kwa hiyo kama marais watakuwa waaminifu katika nchi zao, katika nchi zao wenyewe,
in their country, in their own country, God is going to show his great faithfulness
Mungu anaenda kuwaonyesha uaminifu wake ulio mkubwa
to their nations or in our nation.
katika mataifa yao au katika taifa letu.
The year of the faithfulness
Mwaka wa uaminifu
of God.
wa Mungu.
I said this is going to happen very soon.
Nimesema hili linaenda kutokea mapema sana.
It's God, he said, be faithful to your country, be trusted as you are being trusted.
Mungu amesema, iweni waaminifu kwenye mataifa yenu, iweni watu wa kuaminika kama mlivyoaminiwa.
So God is delivering message to the president
Kwa hiyo Mungu anautoa ujumbe huu kwa marais
that they must be faithful
kwamba wawe waaminifu katika nchi zao.
in their country. He said, be trusted as you are being trusted.
Anasema iweni wa kuaminika kama mlivyoaminiwa.
You know, when somebody trusts you, you must be trusted.
Unajua mtu anapokuamini lazima uaminike pia.
I think you know what God means. He means
Nafikiri mnaelewa anachomaanisha Mungu. Anamaanisha
the people of God
watu wa Mungu katika mataifa mbalimbali
in the diverse nation, they choose one president,
humchagua rais mmoja, rais mmoja tu ili awaongoze.
just one president, to lead them. When they choose him,
Wanapomchagua,
because they don't choose because they don't trust, they trust him.
wamemchagua kwa sababu wamemwamini
He will build their nation.
kwamba atalijenga taifa lao.
But if Is going to be against,
Lakini Kama atakuwa kinyume,
God is going to do his own work.
Mungu atafanya kazi yake mwenyewe.
He said, out of it, there will be a punishment of God upon them.
Amesema nje ya hapo kutakuwa na adhabu ya Mungu juu yao
if they cannot be faithful to their own country.
Wasipokuwa waaminifu katika nchi zao wenyewe.
If they cannot be faithful to their own country.
Kama hawatakuwa waaminifu katika nchi zao wenyewe.
God said, be faithful to your country.
Mungu amesema, Iweni waaminifu katika nchi zenu.
Be trusted as you are being trusted.
Aminikeni kama mlivyoaminiwa.
Out of it, there will be a punishment of God upon them.
Tofauti na hapo, Kutakuwa na adhabu ya Mungu juu yao.
Remember, God is delivering the message.
Mungu anatoa ujumbe.
This is a building message.
Huu ni ujumbe wenye kujenga.
Building message.
Ujumbe wenye kujenga.
Building message.
Ujumbe wa kujenga.
May the Lord help me and you
Bwana anisaidie mimi na wewe
to be trusted before him,
ili tuweze kuaminika mbele zake,
or to be faithful before him.
Au tuwe waaminifu mbele zake.
Because God, he wants to show his faithfulness.
Kwa sababu Mungu anataka kuonyesha uaminifu wake.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.